Leo nataka tuongelee umuhimu wa asali, tangawizi na limao ambavyo vinaweza vikakusaidia katika kupunguza tumbo. Huu mchanganyiko utakusaidia sana sana mapema, uacha kelele, kupunguza tumbo na weight na uzito kwa ujumla. Kwa kitu cha kwanza unachemsha kwanza mchanganyiko wa tangawizi pamoja na maji. Unachemsha tu kama chai, kisha chemka tutakuja kuchanganya baadaye. Kama unavyoona mchanganyiko wetu umekwisha chemka. Naacha chemke kwa muda, kisha nitazima jiko. Naacha chemke kidogo zaidi ili tangawizi ikolee vizuri. Ikolee vizuri kabisa, ikiwasha ndo safi. Okay. Kwa hiyo nitazima kwanza. Nitazima jiko. Kisha nimechukua asali yangu, naweka asali yangu kwenye kikombe changu. Nachukua ule mchanganyiko wangu na mimina. Unaweza usichuje kwa sababu hivyo vinani vipande ni vidogo dogo sana, nilikuwa nimevikwangua na kile kikwangulio cha karoti. Kwa hiyo mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo nitafuata kuweka limao. Sasa nitakamulia limao langu. Unaweza ukakamulia nusu kipande cha limao. Kamulia kwa kadri unavyopenda wewe, ladha unayopenda wewe. Mimi napenda limao liwe jingi, napenda tangawizi iwe nyingi na asali ikolee, basi mchanganyiko swadakta. Na enjoy sana hicho kinywaji, ni kitamu lakini vile vile kina faida kubwa sana mwilini. Basi hivyo ndo ambavyo mie huwa natengeneza mchanganyiko wangu asubuhi na jioni, au muda wote ninapojisikia kunywa chai. Saa nyingine huwa natia majani ya chai, lakini wakati mwingine sitii, kwa sababu mchanganyiko peke yake ni tosha, yani ladha yake ni murwa kabisa. Basi jaribu na wewe nyumbani, uje uniambie, uje utoe comment jinsi gani imekusaidia. Asanteni na muwe na siku njema. Bye. Please remember to subscribe. Alafu jamani, muwe mna like, wale wanao dislike vipi bwana? Mwenzenu ndo naanza. Thank you. Bye bye.